الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله.
Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Mheshimiwa mbunge wetu, tunashukuru kwa kweli kwa hili alilofanya, ni namna gani ameonyesha upendo kwa wananchi wake. Tunashukuru sana kwa jambo hili, lakini pia na wewe mwakilishi wake, nadhani ni moja ya kuonyesha ushirikiano. Tunashukuru, tupelekee salamu zetu kwa mheshimiwa mbunge kwamba tumeshiriki naye katika jambo hili, na Mwenyezi Mungu kwa hiki alichokifanya, basi Mwenyezi Mungu amuongezee palipopungua, lakini pia ampe maisha mazuri na marefu.
Leo hii tulikuwa na kazi moja ya Mheshimiwa Silinde katika jimbo la Tunduma. Tumezunguka misikiti yote tukiwaona viongozi kula nao sikukuu ya Idi. Tumepita karibuni viongozi wote wa Kiislamu kama 42 kwenye mji wa Tunduma. Kati ya viongozi 42 kwenye mji wa Tunduma, kila kiongozi amegawiwa kilo 2 za sukari, kilo 5 za mchele, lita 1 ya mafuta ya kula kama ishara ya kusema Mheshimiwa Silinde yuko pamoja nao katika mfungo wao na sikukuu yao. Anawapongeza sana Mheshimiwa Silinde na kuwatakia sikukuu njema. Kama mwendelezo wetu wa ofisi ya mbunge Mheshimiwa Silinde, kwa lazima kuna makanisa aliyagusa akiwatembelea kwa ajili ya kumaliza lazima kwa pamoja.
Tunashukuru kama Masjid Al-Aqsa kwa ndugu yetu mbunge wetu kutukumbuka, ni jambo la msingi. Alikuwa anaweza imani kuipeleka popote, lakini ametukumbuka sisi Waislamu kwenye sikukuu hii ya Eid, na Mungu amfanyie wepesi katika harakati zake ili aweze kuleta matunda chanya. Mungu ambariki sana, Mungu ampe afya njema ili aweze kutumikia wananchi.
Mbunge wetu Silinde kwa kweli Mwenyezi Mungu aendelee kumhifadhi, aendelee kumpa daraja zaidi na zaidi kutokana na hili ambalo tunaloliona. Ametuwahi leo kwa kuhakikisha kwamba wale ambao wasiojiweza, wale masakini na watu kadha wa kadha, kwamba wapate angalau sadaka. Sadaka hii tumepokea katika Masjid Jamaa Tunduma, na mimi nikiwa naibu imam katika msikiti wa Tunduma, tunasema shukrani za dhati zimfikie kiongozi wetu, na mengi tumeona kutoka kwa kiongozi wetu. Sio kwenye dini tu, hapana, tumeona hata kwenye jamii anavyoshiriki, lakini na miradi mbalimbali inayokuja kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma. Lakini tusisahau kumshukuru rais wetu Samia Suluhu pamoja na jopo lake lote la uongozi, kwa sababu haya yanafanyika si kwa bahati mbaya, yanafanyika haya kutokana na amani ambayo ipo. Ni mama ambaye anajali watu wake, tumemwona kwenye maeneo mbalimbali, kwenye nyumba za ibada, maeneo mbalimbali.
Kiongozi wetu, mbunge wetu, Mwenyezi Mungu ampiganie pale alipotoa aweze kuongezewa, sisi ni wananchi wake. Asante sana.
Ni taasisi ya Faswahia Islamic Center, nikiwa kama imamu wa msikiti huu, tunatoa shukurani kwa mheshimiwa mbunge wetu Ernest Silinde kwa zawadi hii ya Eid al-Fitri. Tunamwombea tu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe umri mrefu, azidi kutoa vingi zaidi ya hivi inshallah.
Kutoa shukurani za dhati kwa Mheshimiwa mbunge David Silinde. Tumepokea zawadi za sikukuu, tunashukuru alhamdulillah. Hatuna cha kumlipa isipokuwa Mwenyezi Mungu atamlipa na atamjalia kwa kila kheri na atamwepusha na kila hasada. Sisi hatuna budi kutoa shukurani zetu za dhati. Almasjid Almarwa tumepokea sadaka hizi, tunashukuru. Na ujumbe huu pia tunapenda kuchukua fursa hii kama uongozi wa Almasjid Almarwa, msikiti wetu kama mnavyouona huu ni mchanga bado, unahitaji vitu vingi, unahitaji mageti hayo, unahitaji madirisha yalobaki, unahitaji Kupigwa taizi, unahitaji kupigwa banda ringi sibodi. Kwa hiyo hatuna uwezo. Kama mheshimiwa katika hivyo atakuwa na uwezo navyo kimojawapo, basi atusaidie. Tunaomba pia kwa hilo, mwambie mheshimiwa mbunge tuko pamoja naye, waumini wa Chapwa hapa eneo la Kichangani, Masjidil Marwa, tuko pamoja naye sana sana sana, bega kwa bega, sio kwa hili tu, hata lije kwa jenginelo, tuko pamoja naye.
Niaba ya viongozi wenzangu na waumini wote kwa ujumla katika msikiti wetu, tunashukuru sana kwa salamu hizi kutoka kwa mbunge wetu mpendwa David Ernest Silinde kwa kutukumbuka katika kipindi hichi cha kuelekea sikukuu ya Eid el-Fitri. Tunamshukuru sana kwa kutambua umuhimu wetu, lakini pia majukumu tulionayo katika kuzijenga imani za nyoyo za waumini na Watanzania kwa ujumla ili amani ipatikane katika nchi yetu. Tunamshukuru sana kwa kutukumbuka kwa hilo na kuungana pamoja nasi katika kusherehekea sikukuu ya Eid el-Fitri. Kwa niaba ya viongozi wenzangu na waumini wote kwa ujumla, tunapenda kusema asante sana. Mwenyezi Mungu azidi kumlinda, ampe afya, ampe nguvu, azidi kututumikia, na tunamkaribisha tena siku nyingine, hata kama sio kwa jambo hili na kwa mengine pia.
Leo tuko na ofisi ya mbunge wa jimbo la Tunduma, Mheshimiwa David Ernest Silinde. Ameona sikukuu hii ya Idi basi ashiriki pamoja na Waislamu katika kuwaunga mkono, lakini haswa akilenga viongozi. Na amesema kabisa anajua mambo ya uongozi, viongozi mnatumikia muda mrefu watu, mnajitolea, mna cha kulipwa. Kwa hiyo walau na yeye siku ya sikukuu kesho basi muweze kufurahi.
Mashaallah.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.